Waandishi, wadau wa boxing na wote ambao mmehudhuria kwenye mkutano wetu wa leo, karibuni sana ili tuweze kupata kile ambacho tumekikusudia. Mimi naitwa Antonio Nugaz, ndo nitakuwa miongoni mwa watu ambao wanaendesha shughuli ya leo, kwa sababu ya shughuli hii imehusisha vitu vikuu viwili ambacho ndio komponenti katika komponenti zangu tatu kwenye tasnia ya habari ndani ya miaka 22 niliyoitumikia na naendelea kuitumikia. Cha kwanza imehusisha boxing ambayo ndio main content iliyotuleta hapa. Cha pili kilichohusishwa ni uwepo wa Royal Tour, mwendelezo wa Royal Tour ambayo imeanzwapo na kipenzi cha Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio maana umemuona Antonio Nugaz na marafiki zake HB SADC Boxing Promotion. Tumeendelea kutengeneza haiba na mvuto wa kipekee kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kufanyika kanda ya Ziwa kule Burigi Chato, Karagwe. Kwa hiyo karibuni sana, na rasmi mkutano tumeufungua ili kuweza kupata kile kilicho bora ambacho tumekikusudia kwa siku ya leo. Katika ratiba yangu ya awali, Dr. Wasiwasi Mwabulambo ambaye yeye ni balozi wa HB SADC Boxing Promotion anayo machache ya kuianza safari kuhusiana na presi ya leo na kuwataka kile kilicho bora kimoja baada ya kingine mtakitohoa, na mwisho tutakwenda kuuliza kile kinachopaswa kuulizwa. Kwa hiyo pateni ladha ya moyo kwa watu wa Masumbwi kuelekea climax ya fundi mwingine wa ngumi Tanzania, Fadhili Majiha. Karibuni sana. Asante Wasiwasi, karibu.
Asante sana Antonio Nugaz, na ni furaha kuwa nawe hapa siku ya leo, sababu mimi na huyu bwana pia tujakutana mtaani siku nyingi, ndugu yangu.
Hapo sio mambo ya
Shukrani. Na mambo vipi? Assalamu alaikum. Wakubwa zangu shikamoni. Wadogo nimezipokea. Cha msingi ni kwamba kama alivyosema Antonio Nugaz, tuko hapa kwa ajili ya HB SADC Boxing Promotions, na tunaposema HB hatumaanishi Handsome Boy wala kitu kingine. Tunahamisha Bwana Hamisi pamoja na Baraka ambao hawa ndio wakurugenzi wakuu wa HB SADC Boxing Promotions Limited, ambao imekuja rasmi kuweza kuleta boxing katika level nyingine tofauti nchini Tanzania. Na mimi nawashukuru wao kwa kuweza kunichagua mimi kuwa balozi wao, kwa sababu tuko katika Tanzania hii, lakini vile vile kuna mengi ambayo yanatakiwa yafanywe katika boxing. Wenyewe kwa kuniamini, wanaamini kwamba tunaweza tukafika katika malengo yao kwa kunitumia mimi kuwa kama balozi wao, ambapo mimi mara kwa mara nakuwa ni MC katika au ring announcer, maana MC ni wa harusi, ring announcer katika mapambano tofauti tofauti yanayoendelea nchini Tanzania. Niseme kwamba aliyosema Antonio Nugaz ni sahihi, na katika boxing kuna vitu vitatu vilikuwa vinaongelewa hapa nyuma, hata kina Mlundo wataweza kuwa mashahidi kwangu kwamba Mlundo mnasema siku hizi boxing ni kazi,
Kazi iendelee.
kazi endelevu. Boxing ni biashara, biashara endelevu. Na pia tulikuwa tunazungumza siku nyingi tu kwamba boxing ni utalii. Limesikika hilo, watu wakawa wanajiuliza utalii kivipi? Sasa leo hii tumekuja kukutanisha lami na tairi. Tukisema hivyo ni kwamba lile swala la kusema boxing utalii ndio tunaenda kuliona rasmi likitokea mwezi huu wa 9 mwishoni, kuanzia tarehe 25 hiyo na kwenda kuwa climax yake tarehe 30 kule kanda ya Ziwa, au wengine wanapenda kuita Lake Zone. Utalii kivipi? Unaweza ukajiuliza wakati watu wanapigana 1 2 hapa kati chembe kidevu mtu anakaa. Lakini utalii unakuja kutokana na kwamba kule tunakokwenda kuna vitu tunaenda kutizama, wanyama, Na vivutio vingine vya kiutalii. Lakini bondia pia anawavutia pia watalii, kwa sababu utapoenda kumwona bondia anapigana na wewe umetoka nchi nyingine kuja kwetu, ina maana umefuata utalii katika boxing. Lakini mabondia nao wanaenda kuangalia utalii. Kwa wenyewe kuwa kivutio cha kwa watu na wao kwenda kwenye maeneo ya utalii, ina maana kuna watu pia watavutika, wanataka kwenda nao kuweza kufanyaje kutalii pamoja nao. Lakini licha ya hivyo, tunajua ufuatiliaji wa ngumi unavyozidi kukua siku hadi siku. Kwa mantiki hiyo, kuchukua utalii na kuweka kwenye boxing, napo tutaufanya utalii uweze kusonga mbele, kwa sababu tunajua wote, mama yetu ameshatuambia kwamba tunahangaika na utalii wa nchi yetu kwa sababu ni kitu ambacho tumerithi na sisi lazima tujivunie. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunasema boxing ifanyaje? Iendelee, na utalii nao ufanyaje? Asanteni sana. Tunapotoka Dar es Salaam mpaka Karagwe na Karagwe inakuja mpaka Dar es Salaam, sio mchezo. HD SADC Boxing Promotions wameamua kufanya kitu kizuri, kwa sababu Karagwe Burigi, kama alivyosema Antonio Nugaz, mabondia wataenda hadi kule, na kule kule Burigi tunawaahidi kwamba kutakuwa kuna bouts ambazo zitafanyika kule kwa watu ambao ni wa Burigi, nao watapata furaha ya kuona bout kama 10 hivi. Lakini hayo Kwame atakuja kuelezea zaidi pamoja na timu nzima. Tutatoka kule Burigi tarehe 25, 26, 27 tutakuwa zetu tukirejea Mwanza. Mnamo tarehe 29 hapo tutafanya face off pamoja na kupima uzito, lakini Rock City Mall itawaka moto siku ya tarehe 30 ambapo mabondia wataenda kuzichapa pale, na kama unavyojua main bout zile au title bout iko moja, lakini kuna undercard za maana, ambapo kuna undercard ya kwanza ya lightweight bout ambayo inamkutanisha Francis Miyeyusho, sio mgeni kwetu, jina linaweza kuwa Miyeyusho kama wasiwasi vile jina, lakini akiingia ulingoni mnajua hamna nini, hamna mieyusho, mtu anakula nako mwanzo mwisho. Hiyo atakuwa anachapana na Saidi Mkola. Lakini vile vile kuna flyweight ambao tunajua kuna kina dada wanapambana vizuri tu. Kuna Kanyange mwenyewe atapigana na Sumai Muki ambaye amekuwa maarufu sana hivi karibuni, sio tu kwenye boxing, lakini pia kujua kwamba anaweza akashona na cherehani. Uko unajua hilo bwana? Sumai hatari. Kwa anavyochapa tu ulingoni pale kama anawashona hivi, mtu ndo anapigwa ngumi anakaa. Kwa hiyo hayo yote tutaona, lakini main bout tunajua tuna kijana wetu amejipanga sana siku nyingi na bout zake zinakuwa zina raha ukiangalia. Kuna ndondi zingine unaenda kuangalia tu kwa sababu inabidi ufanyaje? Uangalie, lakini tunajua Fadhili Magiha anavyofanya akiwa ulingoni anajitoa kwa kadri ya uwezo wake. Tutamsikia naye mwenyewe baadaye. Ila yeye anapigana na Mfilipino Anaitwa Rosie A. Mimi sasa Kiswahili nimeanza na Rosie kamaliza na A. Unajua lazima tuanze mapema kumseti kisaikolojia. Kwa hiyo Rosie A ndio anapigana na bondia wetu mbabe kabisa Fadhili Magiha. Hiyo itakuwa ni yote ya 30 kule Rock City Mall Mwanza. Ila yote haya yasingeweza kufanyika bila maandalizi mazuri kabisa ambayo yamesimamiwa na HD SADC Boxing Promotions. Lakini tuko nao wengine pia ambao ni wadhamini wameweza kufanikisha hili mpaka hivi sasa, ambao wamefanya kazi kubwa, na wengine bado tunaendelea kuwaambia karibuni ili tuweze kuungana katika zoezi hili. Tuna H Lucky and Martin Beverages, tunawashukuru. Fitnix Health and Fitness, Nefaland, hapa tulipo tunakuwa upepo mzuri lakini vile vile Bukoba Cross Culture Travel and Tours, tunao Robi One Pharmacy ambao wamekuwa mstari wa mbele sana kuliko mtu mwingine yote kuhakikisha kwamba mabondia afya zao zinakaa safi, na tunaona jinsi wanavyozidi kupendeza. Mfano mmoja ambao uko hai, huyu bwana alikuwa nisimtaje, lakini kama anapenya penya kila mahali lazima umtaje. Karim Mandonga alivyoanza na sasa ukimuona unamuona ni bondia ambaye yuko fit kalifiz, ni kwa sababu ya Robi One Pharmacy. Lakini vile vile BCD Stella Hotel, tunao hifadhi za taifa za Tanzania National Parks ambao tuko nao pamoja. Kwa hiyo swala ukiangalia ni swala la kitaifa, na sisi tunaomba kwamba Tanzania wote mjitokeze tu pamoja kuanzia mwanzo hii safari mpaka mwisho. Lakini hatujaishia hapo, pia tuko nao Splash Lounge and Bar ambao wako pale Rock City Mall Mwanza, wote tuko nao. Kwa hiyo ukiangalia kuna burudani ya boxing, lakini vile vile kuna burudani zingine tutazipata hadi tutapofika huko Rock City Mall Mwanza. Kwa sasa sina mengi zaidi, nitakuja kuongea mengine zaidi. Unajua ukiwa balozi wa boxing na wewe unakuwa sio maneno mengi kama naniliu. Unasema machache yanayohitajika, tunasonga mbele. Jamani, boxing iendelee. Boxing, asanteni sana.